Lazima udhibiti fikira, mawazo yako na hisia zako kama mwanadamu, na hili ukaweza kuwa mshindi. Haleluya. My friend, Mungu akusaidie sana na hili ukapate kuelewa kuna yale ambao kama Mkristo mawili matatu ambao unastahili kuyatekeleza na ili ukapate kuwa mshindi. Ukiangalia from verses 24 of 1 Corinthians chapter 9. Paulo mtumishi wa Mungu alipeana huu mfano na ili kanisa la Kristo likaelewa ya kwamba kukaa katika hali ya wokovu na huduma kunahitajika mtu akapata kujinyima, ama and for one to be a winner, ama for one to rise in this Christian life, in order to receive a heavenly reward, you need to have self-denial. Lazima wewe ujue ya kwamba kuna mambo ambayo unastahili kujinyima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana jinsi mnavyojua wale ambao ni wa hii mchezo wa kukimbia ama
Ebola.
Wale ambao ni wa riadha na sana sana wale ambao ni wa kufanya nini? Wale ambao ni wa kukimbia, kama ushawahi, sijui kama ushawahi na awe ni mwanadada awe ni wa kike wa kiume, sijui kama ushawahi na wakiwa na mwili mnene. Ushawahi na wakiwa ni wa mwili mnene. Hata wengine wanaonekana kama ni wazee kuliko miaka yao, kumbe sio hivyo. Maana wao wenyewe they know how to discipline themselves because they are athletes. Wanajua vile ambavyo wanastahili kudhibiti maisha yao. Wanaelewa kuna mambo ambayo wanastahili kuyafanya na ili wakafanya vyema katika huduma na kazi ambao ni ya kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo kama Wakristo tunastahili kuelewa ya kwamba katika maisha yetu we are on the race running. Tumo katika mbio. Hebu nipungie mkono kama unalala. Wow, so you are awake. Mungu atusaidie sana as believers, because we are running towards our heavenly blessings, heavenly rewards. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende hapo verse 24. Jameni, ninayo swali kwa ajili yako. How do you run in this race? Wewe unakimbia namna gani? How do you run in this race of Christianity? As you are standing for your salvation, how do you run? How are you running in this race? Unakimbia namna gani? Lazima kama Mkristo tunapofananishwa kama vile Paulo aliposema na kanisa la wa Korintho, anatufananisha sisi Wakristo wale ambao tuliingia katika chombo cha wokovu, tulioitwa katika huduma. Paulo mtumishi wa Mungu anapeana mfano wa mwenye kukimbia ambaye ni wa kukimbia. Wale ambao ni watu wa kukimbia. Sasa sisi Wakristo tunakimbia katika sisi tuliokoka na tulipookoka tukaingia katika hali ya mbio za wokovu, kusimamia huduma, kusimamia Yesu aliyetuokoa. Kwa hivyo Mungu akusaidie sana na ili 2025 ukajielewe wewe ni nani. Maana ukijua ya kwamba you are an athlete, wewe umeokoka and you are aiming to win and receive a prize. There are some things ambazo wewe mwenyewe unastahili kuweka kando. Kuna mambo ambayo hayafai kuonekana, maana yatakuzuia katika hali ya wokovu, yatakuzuia katika hali ya huduma na kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna mambo ambayo kama Wakristo, kama kanisa la Bwana, tunafaa kuyafanya yatakayo kusaidia kama Mkristo. And I'm not out of my point. Niko tu 1 Corinthians chapter 9 verse 24 through 27, only some 4 verses. Kuna mambo, maana yule ambaye ni wa athlete, ni wa mbio, wale ambao ni watu wa masafa marefu, kuna yale ambao wanayafanya na hili wakapata kufanya vyema, kufaulu katika hiyo sekta ya kukimbia. Nasi kama Wakristo na ili tukapate kukimbia vyema katika hali ya kusimamia wokovu, katika hali ya kujenga mwili wa Kristo, kuna mambo mawili matatu ambayo kanisa la Bwana, wewe kama mwanadamu unastahili kuyatekeleza, unastahili kuyatia maanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa Mkristo wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda laini moja na Biblia, kusoma maandiko. Haleluya. Haya mambo yatakuwezesha kama Mkristo wa kweli, Mkristo ambao ako na mtazamo, Mkristo ambaye ako na lengo la kushinda. Unastahili kuwa Mkristo wa maombi, maana kupitia maombi Mungu atakupa neema ya kuweza kupursue the challenge of life that you might pass through. Kusoma Biblia, maana Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Duniani Yesu Kristo alikuwa 100% mwanadamu wakati alipokuwa duniani. Yesu Kristo ni 100% Mungu. Na Yesu Kristo alipokuwa duniani, wakati alipofunga for 40 days, for 40 days, usiku na mchana, siku 40, Yesu akiwa mwana wa Mungu, tunaona wakati alipotoka katika hali ya kufunga na kuomba, shetani mwenyewe alimwambia, maana alikuwa anajua Yesu mwenyewe anahisi njaa, maana yeye ni mwanadamu. Ulimwenguni alikuwa 100% mwanadamu, na hilali Yesu yeye ni Mungu 100%. Kwa hivyo shetani alikuwa anatambua na elewa ya kwamba Yesu mwana wa Mungu anahisi njaa. Kwa hivyo akamwambia ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, si hata yeye anajua ni mwana wa Mungu. Sikia venye anajaribu kutwist the question. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yakuwe mkate ukule. Haleluya. Yesu hakufanya hivyo. Alimwambia kwamba kumefanya nini? Imeandikwa, mtu aishi kwa mkate pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jameni, ndio sababu nawaambia kwamba kanisa la Bwana, tukielewa haya maandiko, tukielewa na Biblia, tukiwa Wakristo wa kusoma maandiko, hautaweza jaribiwa na chochote. Bwana Yesu na asifiwe. Hautaweza ingia katika mtego, hautaingia katika majaribu ya kila aina, maana unajua maandiko. Na ndio sababu nawaeleza ya kwamba maana mtumishi wa Mungu Paulo aliongea na kanisa na ananena nasi mchana wa leo ya kwamba na ili tukapata kuwa washindi, jameni, tuwe Wakristo wa kuomba, tuwe Wakristo wa kusoma Biblia, tuwe Wakristo wa kuwa na ibada ndani yao, tukapata kuwa Wakristo walio na ibada za kweli, ibada takatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe mstari wa 24 inasema, twende pamoja as quickly as possible for a few minutes niwaachilie. Do you not know that in a race all the runners run, but only one gets the but only one who gets the. Jameni, it is my prayer na hili ukapate kuwa ni, yani you are the one, you are the person who is ready to receive the prize. Jameni, tamani kuwa ni wewe, maana Biblia inatuambia kwamba there are many who are in the race, those who are running, but it is only one who gets the prize. Wengi wanapokimbia wanang'ang'ania tu ile nafasi ya kushinda, na lazima mshindi awe ni mmoja, si ni kweli? Lazima mshindi awe mmoja, na mahali kuna mshindi kuna nani? Kuna mwenye kushinda na kuna mwenye kushindwa na kushinda, si ni kweli? Jameni, maana Biblia imetuweka wazi, Biblia imetuweka wazi ya kwamba we are on the race as a Christian. We are on the race running. My question, how are you running? How do you run in this race? Maana wengi huanza mbio, lakini sio wote. Hata kama hawatapata ushindi, sio wote wanaoanza mbio wanamalizanga. Ni kweli ama si kweli? Wengi wanashindwa njiani, wengi wanachoka, wengi wanakufa moyo, wengi wanakata tamaa na wana step aside. Wachache ndio wanaomalizia. Kwa hivyo maana Biblia inatuambia kwamba wewe unajua ni wengi ambao wanakimbia, bali ni mmoja ambaye anapewa thawabu. Run in such a way as to get the prize. Paulo anaambia kanisa la Wakorintho, ambao ni wewe Wakorintho wa leo, ni wewe Wakorintho wa leo kwa ibada ya leo. Jameni, you need to run in a way that you may receive the. Maana aliambia kanisa mbio ya kwenda wapi? Wanaiti.
Mrudi verse 24. Pigeni mbio namna hiyo. Weka kizungu ndio inaingia mzuri ili yule dada aone na asome mzuri. Verse 24. Run in a such a way as to get, run in a such a way. So unajua, because the Bible tells us that run in a such a way as to get the, so it means that kwamba you can run in a way of which after running you might miss the, you might not get the. Kuna namna unaweza kimbia kama Mkristo katika maisha haya ya Ukristo, maana Ukristo unafananisha na watu ambao wamo mbioni. Haleluya. Kwa hivyo maana Biblia inatuambia kwamba, inasema ya kwamba run in a such a way as to get the prize. It means ya kwamba so as a Christian, as a believer, wewe mama, kijana, mzee ulio mahali hapa, kwa hivyo unafaa kuelewa kwamba kuna namna ambayo kama Mkristo unaweza kimbia na mwisho ukose kupokea ama kupata hiyo thawabu. Kwa hiyo si jameni, Mungu akupe ufunuo mpya. Si Mungu akupe ufunuo mpya, uelewe na ujue ni kwa namna gani utakavyokimbia na hili ukapata kupokea thawabu. Maana sio, si nimewaambia ni wote wanaingia katika mchezo wa kukimbia, lakini sio wote wanapokea, si ni kweli? Lakini sisi Wakristo jameni, ripoti nilio nayo usiku wa leo, maana si tuko afternoon, jioni ya leo, mchana wa leo, adhuhuri ya leo, jameni, Mungu akupe neema na ili ukaweze kukimbia, ukaweze kusimama katika nafasi kama Mkristo, upiganie ile imani ulio nao, ukapiganie wokovu ulio nao ndani ya Kristo Yesu in a way, na hili ukaweze kupokea thawabu. Maana Biblia inatuambia kwamba kuna namna unaweza kimbia na ukose. Kwa hivyo jameni, ni ombi langu na hili ukakimbie vyema na hili mwisho ukapata kupokea thawabu. Maana ushindi ni sehemu yetu kama Wakristo. Ushindi ni sehemu yetu kama Wakristo. So, how are you purposing to run? How are you purposing to run? You need to discipline yourself. You need to have a purpose, lengo, na hili ukapate kuwa mshindi. Na utuelewe ya kwamba ushindi haikujangi rahisi hivyo. Ni kweli ama si kweli? Unakujanga rahisi? Wale ambao mshawahi fanya mchezo wa kukimbia na ukapewa zawadi ama ukapewa tuzo, sijui kama ilikuwa rahisi. Si ilikuwa rahisi? Si ulipokea yale, kama ni nambari moja, kama ni ushindi, ulipokea rahisi? Si ulipokea rahisi? Ilikuja tu, yani imekuja tu automatically. Lazima ung'ang'ane, maana ushindi unachanganya mtu. Ushindi unaweza kupatia changamoto kubwa sana. Ushindi inaweza kupea yani changamoto, unaweza pea, yani inaweza kufanya uteseke, unaweza tesa wewe sana. Kitambo upokee ushindi. Jameni, Mungu akupe neema na hili tukapata kuwa washindi, tukaurithi ufalme wa mbingu. Asi niwaambia ushindi hauwezi ukapokea ushindi rahisi hivyo, lazima ufanye mawili matatu. You need to work on it. Wale ambao wanaenda Kipchoge na wale wengine wanaendanga nchi za nje wanapokea, wanaturudisha. Haifikiriange inakujanga rahisi. Haikujangi rahisi hivyo. Wanatia bidii, wanafanya kazi, wanafanya kinachostahili na ili wakaupokee. Kwa hivyo nasi tuliokoka, wewe uliokoka jameni, jaribu kupalilia ule wokovu ulionao ndani ya Kristo Yesu, maana tuliingia katika mbio tunapotazama, tunapongojea na ili Yesu Kristo akapata kulichukua kanisa, tukaurithi ufalme wa mbingu pamoja na yeye. Jameni, wokovu uliopokea ndani ya Kristo Yesu si ati ulipokea na utulie, si ati ulipokea uliokoka na utulie. Jameni, unastahili kupalilia na kufanya kazi ya Mungu. Maana niliwaambia kwamba faida yetu kama Wakristo ni ili tukapate kufikia wengine na kuwa faida kwa wale wengine. Na kwa yote Mungu atusaidie sana. Na nimewaambia ushindi uchanganya mtu, ushindi utesa mtu. Kwa hivyo lazima ujipe moyo. Lazima kama Mkristo ujipe moyo. Tunapojenga mwili wa Kristo ujipe moyo. Na ndio naona Biblia inasema ya kwamba maana ni wengi wanaokimbia na ni mmoja ambaye anapokea thawabu. Ni ombi langu kanisa la Bwana wa Kristo, na hili tukaelewa ya kwamba uwe mmoja na mimi nikapate kuwa one of wale ambao watapokea thawabu. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu atusaidie sana kanisa la Bwana. Ukiangalia, hebu niwekee Philippians chapter 2 verse 3, Philippians chapter 2, 3, sorry, verse 12. Twende pamoja. Kwa hivyo jameni, tunapokaa katika hali ya mbio, kuokoka uliingia katika mbio. Na unastahili kuwa na mtazamo. Unastahili kuangalia ni wapi unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwenye anaingianga kwa uwanja na angaliangi penye anaenda. Anaangalianga kando ama anaangalianga mahali anaenda. Hello? Ni watu, mtu akiingia, watu wakiingia kwa uwanja na hili kukimbia, mtu anaangalianga mbele ama anaangalia nyuma? Anaangalianga kando? Never. Jameni, Mungu atusaidie kanisa la Bwana, na ili tukaelewe kwamba tunalo lengo. Na unapoishi kama Mkristo, maana Biblia inatuambia ya kwamba ni mmoja anayepokea thawabu. Jameni, unastahili kuangalia, kutazama mbele, kuwa na mtazamo, ukapate kuelewa kwamba unastahili ku maintain your focus. Hallelujah. Na as a believer, as a Christian, you need to walk like a winner. Unajua unapotembea, maana tuko katika mbio za kukimbia. Jameni, na ili tukapokea thawabu, tembea kama mshindi. Ambia mwenzako atembee kama mshindi. Walk like a winner. Conduct yourself as a winner. Hey, talk like a winner. Unajua kuna watu wanaongeanga ni kama kinywa chao ni kama kishashindwa miaka sijui ngapi iliyopita. Kuna mtu akianza story unaulizanga atawahi maliza. Anaongeanga, yani Mungu akusaidie sana. So that we may, as a Christian, we walk like a winner. Tembea kama mshindi. Chochote unachokifanya, fanya kama mshindi. Maana usipo wewe mwenyewe, usipoamua na usimame katika nafasi na prophesy the best of your life, it will be so hard for you. Hallelujah. Hebu soma 12 verse 12. Not that I have already obtained all this. Sasa huyo ni Paulo mtumishi wa Mungu. Anaongea na Wakristo wa kanisa la Waefeso. Anawaambia kwamba not that I have already obtained all this or have already been made perfect. Hallelujah. But I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of. Jameni, kanisa la Bwana, wacha kuona ni ya kwamba ushafika. Safari iko mbele yako. Acha kusema ushafika. Acha kusema pokea, ushafanya kazi ya Mungu vile ambavyo inastahili. You have a long way to go. Kama Paulo mtumishi wa Mungu, ukiangalia kazi na huduma ya Mungu alivyoifanya, akaja na kuandika na kusema kwamba yeye mwenyewe bado hajafika. He is still pressing. He is still pressing on. Na ni juu yetu kanisa la Bwana that we may press on kwa huduma, kwa kazi ya Mungu. Maana unapofanya kazi ya Mungu uko katika hali ya mbio. Haleluya. Na jameni, Mungu atusaidie sana na tuelewe ya kwamba we have a responsibility that we may reach those who are outside. Wale ambao wako kando, wale ambao hawajampokea. Ndio naona Matthew 28 verses 19-20. Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa kuwa, enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. So you have a responsibility, you have a role to play as a believer. Uko na jambo la kufanya, na hili tukafanikishwe katika huduma na kazi ya Mungu. Maana ukiangalia verses 12, 25, verses 25, shikilia hivyo tu, niko karibu kumalizia. Verse 25. Verses 25, First Corinthians. Everyone who competes in the games goes into strict training. Hallelujah. Everyone who competes in the games. Yeyote ambaye anatamani ama yeyote ambaye ako katika mbio, mashindano, yeye hupitia katika hali Rahisi. Ni kweli ama si kweli? Haikuangi rahisi. Maana inatuambia everyone who competes in the games goes into strict. So as a Christian, muelewe ya kwamba the salvation that we have received through Christ Jesus, it is not easy to maintain it. Haikui rahisi na haitakuwa rahisi jameni. Haitakuwa rahisi. Inahitaji tu neema ya Bwana. Inasema kwamba they do it to get crown that will not, they do it to get a crown that will not last. But we do it to get a crown that will last. Situpigia Bwana Yesu makofi. Tunaambiwa kwamba kina anaitwa Eliud Kipchoge na wengine wanaenda nchi za nje kukimbia, kucheza mpira na kufanya all that. Lakini zawadi ama thawabu ama gift ambao wanapewa, the gift that they receive, it is not lasting. Si ni kweli? Haiwezi kadumu. Wengine wanapewa fedha, si ni kweli? Fedha ni za kudumu? Aha, lasha. Lakini sisi Wakristo jameni, maana Paulo anatupea mfano wa watu ambao wanakimbia. Sisi maana tunakimbia tukijenga mwili wa Kristo. Tunakimbia tukitazama Yesu msalabani, ambaye tunakumbuka kifo na kufufuka kwake. Jameni, unaposimama katika nafasi, unastahili kuelewa ya kwamba the race that we are running, jameni, at the end of the matter tutapokea thawabu ambao it will last forever. Siupigie Yesu makofi. Maana thawabu ambayo jameni unakusudia kuipokea, it will last forever. It will last forever. Na jameni, hii thawabu ama jameni, thawabu ama zawadi ambayo tutapokea, maana ni ya kudumu forever. Jameni, it is my prayer that we work on it. Si ni heri tutie bidii tufanye na ili tukapokee hiyo, si ni kweli? Mungu atupe neema na atusaidie. Mungu atusaidie na atupe neema. Verses 26. Sasa Paulo anasema, therefore I do not run like a man running aimlessly. I do not run as a man running. I do not run as a man running. Yeye mwenyewe kama mtumishi wa Bwana alikuwa anasema ya kwamba he is not running as a man running aimlessly. Washirika jameni wa Kristo, mchana wa wokovu na huduma na kazi ya Bwana ambao tulipatiwa, tunafaa kuelewa ya kwamba tunastahili kuifanya kwa umakini sana. Tusiishi, tusikae, tusitembee ni kama watu ambao hawana lengo, hawana lengo fulani. We need to maintain our purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye is not running aimlessly. He is not running. Na ni ombi langu na ili wewe mwenyewe usije ukakimbia tu kiholela holela katika huduma na katika wokovu ambao ulipokea. Jameni, ukaupalilie na ukaushikilie na ukafanye kazi ya Mungu. Sio kuja kuwa kwa ibada kuwa tu mshirika wa kawaida. Tafuta kitu ufanye katika madhabahu ya Bwana. Bwana na asifiwe. Maana Paulo mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba he is not running aimlessly. Yeye alikuwa na lengo. Haleluya. Yeye alikuwa na mtazamo. Kwa hivyo ni ombi langu kanisa la Bwana, katika maisha yetu ya wokovu, tunapofanya kazi ya Bwana, ukaifanye kwa mpangilio. Bwana Yesu na asifiwe. Ukaifanye kwa umakini, kwa utaratibu. Anasema ya kwamba I do not fight like a man beating the air. Is not a, I do not fight like a man beating. Ushawahi patana na mtu mwenye anapigana na hewa? Yeye mwenyewe anatuambia kwamba, yani anastahili kutuashua ya kwamba he is not fighting like a man beating the air. Yeye mwenyewe anajua kile anachofanya. Anajua vita iliyo mbele yake. Anaelewa vita iliyo mbele yake. Kwa hivyo ndio naona ya kwamba anasema ya kwamba he is not running aimlessly. Akuwa yani anakimbia tu kiholela holela, maana vita iliyo mbele yake, kazi ya Mungu na yani mbio zilizo mbele zake ambao anastahili Ya kwamba is not running aimlessly. Ndio naona yeye mwenyewe alikuwa anatazama, ana mtazamo na alikuwa anafanya malengo na kazi ya Mungu ambao Mungu alimpatia. Wale ambao mko na Biblia, wale ambao mnaandika, hebu shika kalamu yako. Maana anasema verses 27, unapochukua notebook yako na kalamu, verses 27. Verses 27. Na at your own time it is my prayer. Ukienda nyumbani tafadhali usiwe unaacha Biblia tu, unafungua Sunday. At your own time, have time to study the Bible. Have time to go through your Bible. Usome neno la Mungu sawa sawa. Usome Biblia neno, maana Yesu mwenyewe alikuwa Mungu na shetani alimjaribu, lakini akamwambia mtu aishi kwa mkate pekee. Je, wakati utakapoingia katika majaribu, kwa hii safari, kwa hii mbio ya kukimbia, jameni, kama hautakuwa unajua maandiko, jameni, utakuwa umepoteza mtazamo wako kama Mkristo. Verses 27. No, I beat my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be, I myself I will not be for the prize. Praise the name of the Lord. Yeye mwenyewe alisema ya kwamba anautesa mwili wake, anautesa mwili wake, na hili baada ya kuwahubiria wengine, asije wa kufanya nini? Asije wa kutupwa nje. I myself will not be disqualified for the prize. I may not be disqualified for. Sio ajabu ukae katika huduma. Sio ajabu kuwa mshirika mwenye bidii katika kanisa la Bwana. Sio ajabu ukae katika huduma, ukae katika madhabahu ya Bwana na mwisho ukose. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Na kile ambacho jameni kinaweza kufanya usije ukapata kupokea hii thawabu ambao Paulo mtumishi wa Mungu anasema, si jameni akakusaidia na ili ukakiweke kando. Si jameni akakusaidie na ili ukakiweke kando, ukaweze kukiweka kando na ili ukapokee kile ambacho Mungu alikuahidia. Enda at your own time, enda usome Romans 30, chapter 8 verses 37 to 39. At your own time, tafadhali, Romans 8 37 to 39. Na Wakristo jamani, tusimame katika nafasi. Tusimame katika nafasi. Na chochote kinacho kunja mbele zako, chochote ambacho kinakuzuia katika safari, Mungu akupe neema na ili ukakiweze kukiweka kando. Kaweze kukiweka kando. Philippians chapter 4 verses 13. I can everything through Christ who enables me. Katika hii safari, katika mbio za wokovu, katika mbio za wokovu, kanisa la Bwana, amini ya kwamba unaweza. Amini ya kwamba unaweza katika haya mashindano, katika hizi mbio, jameni, elewa, najua ya kwamba unaweza. Philippians 4:13. Jua ya kwamba you can make it. Jua ya kwamba kazi ya Mungu unayoifanya unastahili kuifanya zaidi ya vile ambavyo unafanya, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe, na kwa yote Mungu atupe neema. Kuna mambo manne matatu ambayo tunastahili kuyatekeleza, na hili tukaweze ku maintain the, yani, so that we may receive the prize that the Lord has kept ahead of us, na hili tukaweze kupokea thawabu ambayo Mungu alituwekea. Na thawabu ama zawadi inapokelewa na mwenye kushinda. Ile ya kwanza mnaoandika, nataka tumalize.